Kwa mara ya kwanza, juhudi za kutafuta chanjo dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona zimefikia katika hatua za matumaini. Kampuni ya dawa ya Pfizer ya Marekani Jumatatu tarehe 9 Novemba mwaka 2020 ilitangaza kupata chanjo yenye uwezo wa kupeana asilimia 90 ya kinga dhidi ya virusi hivyo. Kwa mujibu wa taarifa zaidi, kampuni hiyo kwa ushirikiano na kampuni moja ya Ujerumani ya BioNTech zinatarajia kuruhusu matumizi ya chanjo hiyo kwa idara ya dawa ya nchini Marekani kuanzia wiki ijayo. Kampuni za Pfizer na BioNTech ndizo watengenezaji wa kwanza wa dawa kutoa data zinazoonyesha mafanikio kutokana na majaribio ya kiwango kikubwa cha chanjo ya virusi vya korona. Virusi vya korona vilichipukia mkoani Hubei nchini Uchina Desemba mwaka 2019 na hadi sasa vimeutikisa ulimwengu kwelikweli, watu milioni 1.27 wakiaga dunia kati ya visa vya maambukizi milioni 51.1 kote duniani. Kwingineko, Armenia na Azerbaijan zimetangaza mapema Jumanne tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2020 makubaliano ya kusitisha mapigano kuhusu mkoa wa Nagorno-Karabakh ulioko Azerbaijan chini ya mwafaka uliotiwa saini na Urusi. Wanajeshi wa kulinda amani wa Urusi wamepelekwa mapema katika mkoa ulioharibiwa kwa vita wa Nagorno-Karabakh kama sehemu ya mpango wa kusitisha mapigano ambao Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema utasafisha njia ya kupatikana suluhisho la kudumu la kisiasa kwa mgogoro wa eneo hilo. Mpango huo uliosainiwa na Armenia, Azerbaijan na Urusi ulioanza kutekelezwa usiku wa manane Jumatatu umefuatia mgogoro uliowaua maelfu ya watu, kusababisha wengi kupoteza makazi na kutishia kuitumbukiza kanda hiyo nzima katika vita. Chini ya mkataba huo, Azerbaijan itayadhibiti maeneo yote iliyoyakamata ukiwemo mji wa pili kwa ukubwa wa mkoa huo Shusha, nao wanajeshi wa Kiarmenia wasalimisha udhibiti wa maeneo mengine kadhaa kati ya sasa na Desemba tarehe 1. Mkataba huo hata hivyo haujakumbatiwa na Waarmenia, vurugu zikizuka bungeni nchini humo wakati waandamanaji waliovamia ukumbi wa vikao wakiupinga mkataba huu. Hatimaye, miezi miwili baada ya jaribio la kwanza, bunge la Peru limeidhinisha kufutwa kazi kwa Rais MartinVizcarra likimshutumu kutokuwa na uwezo wa kudumu kwa maadili kufuatia tuhuma za ufisadi, miezi michache tu kabla ya uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika Aprili mwaka 2021. Baada ya mjadala uliodumu saa 5, wabunge wa Peru walipiga kura Jumatatu jioni kumtimua Rais MartinVizcarra kwa kura 105, zaidi ya kura 87 zinazohitajika kati ya 130 kwa kumwondoa mamlakani kiongozi wa nchi. Rais MartinVizcarra anashukiwa kupokea rushwa kutoka kwa kampuni za ujenzi wakati alikuwa gavana wa mkoa mmoja nchini humo kati ya mwaka 2011 na 2014. Jaribio la kwanza la kushtakiwa na bunge lilishindwa mnamo mwezi Septemba. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.